Bana, jitambulishe, na nimekuona muda mrefu sana unagonga hiyo vuvuzela.
Nipo muda mrefu hapa kwa sababu na morali na shamra shamra ya hii mechi. Naona kama hii mechi tushaicheza leo. Hii mechi naona kama sisi tushaimaliza kabisa.
Kwa nini unasema mmeshaimaliza?
Kwa sababu na uhakika wote kwamba 100% kwamba sisi Simba yani sisi tunaenda fainali na fainali tunachukua, yani kwamba fainali sisi tumeshaenda Simba, na uhakika wote.
Lakini mnakutana na timu ambayo inaonekana kuwa wabishi sana.
Wabishi ni watoto wadogo, watoto wa juzi, sisi tunawajua wale, Simba sio na wasiwasi. Wangopo wabishi, wangeleta ubishi kule nyumbani tungeona kama wabishi, lakini wale sio wabishi. Nyumbani wamepata bahati, mechi tuimalize toka kule nyumbani, uwanja wa Amani.
Kwa yote kwa yote mnaona ushindi upo kesho.
Ushindi upo kwa 100%, na hapo umeona hapa kuna vijiji vingine huko watu wanashamla shamla hivi ninavyokuambia hivi, watu wanashamla shamla.
Hii hamasa ni kana kwamba hii mechi mnaitaka kwa udi na uvumba.
Hii mechi kwa udi na uvumba ninaitaka toka zamani, na Mwenyezi Mungu kudra zake na Mwenyezi Mungu basi katuletea hii mechi hapa na Simba yetu, sababu tukaangalia Simba yetu kwenye TV tu, lakini watu wamekuwa na hamu, wamekuwa na hamu sana, wameshukuru sana Watanzania wengi kwa hii mechi kuletwa hapa, na wanamshukuru Mungu sana, na kesho tutaujaza uwanja.
Tiketi kuuzwa randi 30 sawa na 4,000. Hii inaweza kuchagiza watu kujaza uwanja mapema tu.
Hii tiketi ni sawa na bure kwa sababu hii timu hii tiketi wamefanya hivyo kwa sababu hii timu tunacheza nayo Stellenbosch ni timu ambayo haijulikani. Unajua hapa South Africa timu ambazo zinazo wana washabiki wengi ni Kaizer Chiefs na Pirates na Sundowns. Kwa hizi timu zingine zinakuwa hazina washabiki wengi. Hata mechi zingine wao wenyewe chama cha soka hapa South Africa wanakopata wanaruhusu bure tu watu kuingia. Kwa hivi vilabu vingine ambavyo havina washabiki.
Yote kwa yote Wazulu wanakufa.
Wanakufa wazuri.
Kwamba ndio mwisho wao.
Wao ndio mwisho wao.
Saa ngapi kesho uwanjani?
Kesho mapema tu saa 6 tuko pale sisi na kigoma chetu cha Uruguay.
Mnakutana hapa hapa maskani Milestone hapa.
Hapa hapa maskani hapa. Kwanza kuna ice 4 zimetoka Johannesburg, ice 3 zimetoka Cape Town, ice 2 zimetoka Pretoria, na ukichanganisha na Watanzania wa hapa vitongoji vya hapa, yani uwanja tunaujaza sisi. Ubaya ubwela.
Ubaya ubaya Msauzi anakufa.
Ubaya ubwela. Anakufa 2-2.
Tanzania tumepokea Simba Sports Club. Mimi jina langu ni Isa Kiakayaka. Mimi mwenyewe ni Yanga, sema niko hapa Durban kuisupport Simba Sports Club.
Kwa maana hiyo uzalendo kwanza.
Au tuende kwa pembeni kwanza. Tunakaa Tanzania.
Utanzania kwanza. Mambo ya Yanga na Simba hapa yapo.
Tutoke pembeni hapa sio Tanzania.
Kwa hiyo umeungana na wana Simba kwenye hamasa kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Ya, nimeungana na wanachama wa Simba kutoka Dar es Salaam kwa mpambano la kesho, na kesho tunashinda.
Na tiketi umeshanunua tayari?
Tiketi tushanunua, tiketi tunayo.
Tiketi. Uwanjani kesho saa ngapi?
Uwanjani kesho tunaenda saa 9.
Mechi ni saa 10.
Tunawahi mapema kwanza kwenye mapema tu kuna shamla shamla.
Saa 7 tu mtakuwa uwanjani. Yote kwa yote, ambaye bado anajivutavuta kutokwenda uwanjani kwenye hii mechi na kiingilio kuwa bei nafuu kabisa randi 30. Ujumbe wako ni nini kwenda kwa mtu ambaye bado anajishawishi, bado hajashawishika kwenda uwanjani?
Watoke wote jamani, Watanzania wote wa Durban hapa. Sio Durban, Pretoria, wapi wapi, mpande ndege mje hapa. Tusupport Simba Sports Club. Tu Tanzania tuungane wote, tuache Yanga, Simba, nani mwa Dar es Salaam tuachane nayo. Hapa sio Tanzania wote, tuungane kwa pamoja tuishangilie Simba Sports Club.
Kwa hiyo sasa hivi neno ni nguvu moja.
Yaani nguvu moja kwa Tanzania ni nguvu moja tu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Mimi bwana ni Young Africa.
Yote kwa lakini kwa ajili ya kuisupport Simba.
Sema niko lakini niko hapa kusupport Simba Sports Club. Na tunaombea heri washinde ndugu zetu Simba Sports Club.
Yote kwa yote
Simba nguvu moja.
nguvu moja. Asante.
Asante ndugu yangu.
Mshabiki ni mchezaji wa 12 na umeona hapa nimeanza kutokea kule Joburg, nimeona namna ambavyo wana Simba wamehamasika na naamini kwamba saizi tayari wameshaanza safari ya kutoka Joburg kuingia hapa Durban, na naona namna ambavyo mashabiki wa Durban walivyokuwa na vibe hapa katika haya maeneo, katika huu mtaa. Utaona namna ambavyo kesho tutakwenda kuongeza nguvu kwa wachezaji wetu, na ninaamini wachezaji wa Simba wakipata support kutoka kwa mashabiki wao, wakijaa pale uwanjani kwenda kuishangilia, mimi naamini kesho sisi tutakuwa wenyeji kuliko Stellenbosch.
Kulikuwa na unyonge fulani baada ya kukosa nafasi pale Zanzibar. Ushindi wa goli moja na wengi wakaona kama safari imeishia hapo. Kuna kitu gani kuelekea kwa mashabiki waliopo hapa Afrika Kusini na kule nyumbani Tanzania.
Mimi nafikiri imetoka muda si mrefu kuongea na mwalimu katika place yake ya leo kuelekea katika mchezo wa kesho. Mimi nafikiri kama yale magoli ambayo tulikosa, mwalimu alirudi katika uwanja wa mazoezi akatengeneza vijana wake vizuri, kubadilisha yale makosa yote kuwa ni habari njema au kwenda kuwa magoli. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu katika kiwanja cha mazoezi amefanya marekebisho makubwa kuona namna ambavyo kesho Simba inakwenda kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Niwaambie tu Watanzania wasio na wasiwasi, sisi ambao tuko hapa Durban tukishirikiana na Watanzania ambao wako hapa, support inaendelea. Kesho tutakwenda uwanjani vizuri kwenda kusupport timu. Wao waliobaki nyumbani wasimame tu kwenye dua na sala. Inshallah mimi na imani kesho itakuwa siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia nyingine, Simba ikifuzu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika kuelekea fainali kutokea hapa Durban, na Watanzania wengi ambao wako hapa kesho wataenjoy, watafurahi kuona timu yao na kujenga historia nzuri timu yao, kuona namna ambayo inafaulu kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, wao wakiwa moja ya mashabiki ambao kwenda kuhakikisha. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho kwa namna yote, iwe mvua iwe jua, Simba tunakwenda kufanya vizuri, tunakwenda.
Maunde ya Tanzania, natokea Temeke, wilaya ya Temeke.
Watoto wa Temeke mko wengi humu mjini humu.
Ya Temeke pale natokea Mtoni Mtongani pale kwa Azizi Ali. Pale kwa Mama Mele ndo shule niliyosoma pale. Umeelewa?
Karibu sana twende kwenye mechi ya kesho.
Ya mechi ya leo kwanza shama shama yani ziko pambe kesho, yani manake mnyama kama kawaida finali.
Ya kesho.
Jambo kwanza leo mnyama finali.
Unaiona fainali?
Ya finali yani tushafika kwa sababu tuna goli moja la nyumbani, jambo la kwanza. Umeona? Na nguvu sisi tunayotia hapa manake Simba ni finali na sisi tunaitaka Confederation Cup. Hatutaki kuchukua zile masilva kama walivyochukua Utopolo. Sisi nataka tuchukue kombe, tushike kombe na kwa Mama Samia tunashuka nalo kombe kwa Mama Samia, na hii tunaingia finali kwa kishindo, na yule atoingia finali na Simba amekufa. Simba ni mtu hatari sana.
Lakini unaitamani fainali kabla ya kuvuka kwenyewe, unakutana na timu ambayo imemtoa Zamalek.
Zamalek mtoto mdogo, yule tunaenda kukutana naye finali ni mtoto mdogo. Simba yani ashaingia finali, Stellenbosch ana kesho napigwa tena, napigwa kwake, na sisi tuko pale tunamkandamiza Stellenbosch, na sisi kwetu ni Simba tu.
Unaiona goli ngapi hapo kesho?
Stellenbosch yani mtoto mdogo, timu ndogo sana hapa Debe.
Unaziona goli ngapi kesho?
Kesho goli mbili, goli mbili Simba natia. Kama ile Stellenbosch atapata goli ni moja, lakini hapa sisi wa Debe ni hapa Zulu Natal. Yaani tunahakikisha Simba anatoka na goli mbili, tunaenda finali state yani.
Inatokea Unguja pamoja na Buguruni. Kesho rai yangu naiomba timu yangu tutakapoingia uwanjani kwenda kutafuta matokeo na sio position. Kama utakumbuka mechi na Al Masry tuliingia uwanjani tulicheza mpira mzuri sana, lakini matokeo ambayo hayakuwa mazuri. Tulifungwa magoli mawili, tuliporudi Dar es Salaam tukafunga magoli mawili, mwisho wa siku tukafuzu kwa njia ya mikwaju ya penalti. Kwa hiyo kesho naomba timu ikiingia twende kwa lengo la kutafuta matokeo na sio position kama tunavyochezaga katika hatua nyingine. Kama utakumbuka misimu mitatu au minne nyuma iliyopita tulifungwa magoli manne hapa na Kaizer Chiefs iliyokuwa mbovu. Mwisho wa siku Kaizer Chiefs walituachia tucheze mpira, wao Kaizer Chiefs walikuwa wanafunga basi.
Kwa maana yake ni kucheza kikubwa kwenye kuamua mechi.
Ya kucheza kikubwa, yani tukacheze kama wanavyochezaga Waarabu vile basi.
Shukrani sana.
Roho yangu ukinigusa unapasuka vibaya mno. Niko home kabisa hapo, watoto wa Yombo, Kijosambe, Kigiragira, Temeke, Mikoroshini wamejaa kama lengo limetimia. Hao tunaona na hawa ni wachache, wengi wameenda kwenye harakati zao za kila siku za harakati za mjini. Kesho Jumapili wengi wako hapa. Kesho Jumapili hawa wote generation nyingine wanakuja uwanjani kesho, na kama haitoshi hawa ni wadebe bado kutoka wengine wanakuja kutoka Eswatini, kuna watu wanakuja kutoka Botswana, kutoka Zambia, kutoka Zimbabwe, kutoka Joburg. Wote hao tunaungana kesho, tunaingia Moses Mabhida pale kwenda kufanya
Kuna Ahmed, kuna Ahmed.
Kwao kwetu kwetu kwetu.
Ahmed, kuna dada amenunua tiketi 40 kwa ajili ya kugawia wenzake. Hii inatoa taswira gani?
Ni mzuka tu. Ni mzuka. Na uzuri hawa jamaa wamechanganya kiingilio, wameweka kidogo randi 30 hiyo tuna uwezo wana Simba kununua kabisa, lakini kama kuna mwana Simba atakosa tiketi tutafanya maarifa naye aje uwanjani. Yaani hakuna Bongo kesho anatakiwa kubaki nyumbani. Wabongo wote wa Durban kesho wanatakiwa kuja uwanjani. Wangu walioko hapa Durban, walio hapa John Mina, kesho tuje kwa wingi uwanjani, twende tukaishangilie Simba yetu. Tunachokitaka sisi ni kuwatia unyonge Stellenbosch. Yaani hapa ajione yeye kama mgeni yatima deki hapa ajione kama ametelekezwa na familia yake. Yaani hapa ajisikie unyonge mkubwa. Atakapoingia Moses Mabhida kesho akute wabongo wengi wa Simba wana vibe la kutosha kweli kweli. Sasa hiyo kazi haiji automatic, lazima uende ukawahamasishe watu, lazima uende ukazungumze na watu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuzungumza na wanetu wa Durban, kuwaambia ya kwamba kesho tunafunga shughuli zote, tunakutana uwanjani.
Wanaona wamekupokea vizuri.
Sasa mimi si msemaji lao.
Mzuka ni mwingi. Hapa nyumbani.
Kuja kushangilia mnyama. Naenda Pemba.
Yaani kama usipokuja hapa.
Naenda Pemba.
Na unaamini kila mmoja inabidi aje hapa.
Sasa wewe kama utakuja, wewe uko Durban, alafu sio shabiki wa Simba kwa mfano, alafu ukaamua usije uwanjani, nenda Pemba, mashindano yenu yako Pemba.
Sherehe imehamia Durban.